Hata kama ni boss, kuna kwa hiyo kwa Bwana Yesu hakuna cha huruma juu ya wachawi.
Yes.
Watu wenu wasiwe mataira.
Kwa jina la Yesu.
Wewe unakuta mtu tu ajielewelewi, yani kichwa kinazunguka zunguka tu. Majini potea. Kwa jina la Yesu. Mwangalie Mungu Mungu. Jini yake potea. Kuna watu wanatakiwa wapate mali, lakini sasa walishaingia kwenye majini ya masharti. Sasa yamezuia mali yao. Jini takazuru potea.
Yesu.
Potea jini la masharti.
Yesu.
Utapata kwa Bwana Yesu free free, au sio?
Asante Yesu.
Au sio?
Amen.
Pata kazi bila kuuza mwili au kutoa hongo ya ngono.
Amen.
Utabadilika, Mungu anataka. Masai utapata ng'ombe mpaka utashangaa.
Amen.
Wewe unaona watu sasa hivi washirikina wengi ndio wana pesa. Ni majini na yalipua. Na watu wamewekwa kwenye majeneza, lakini wamewekwa kwa majini. Wamefungiwa na watu, wanatumikisha, wanatembea huko barabarani. Utoke!
Katika jina la Yesu.
Haleluya. Kuna miili na magonjwa yasiyoisha. Likitoka hili linakuja hili. Mwili umekuwa ni wa madawa madawa. Sasa dawa hazikubali. Hayo majini.
Katika jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kuna watu wanashindwa kusimama na wokovu. Liko jini la kuwa linafuatilia Wakristo, linafanya wasijiamini amini, unakatakata tamaa. Linaitwa lia lia.
Kwa jina la Yesu.
Mkristo atakao ujiamini Bwana.
Amen.
Sasa umeshajua ni nini?
Amen.
Sema na nyumbani kwangu majini yote potea.
Na nyumbani kwangu majini yote potea.
Sema potea. Nyosha mikono. Jini aherumi unaoleta homa za kila mfululizo, potea.
Katika jina la Yesu.
Kuna watu wanataka kuacha uzinzi wanashindwa, umewekewa jini usurani, potea. Wanashangaa mtu ameokoka acha uzinzi, anapendi, si ndio?
Amen.
Jini usurani potea.
Potea kwa jina la Yesu.
Kuna majini yanayofanya watu wanakuwa majambazi, waizi, potea.
Potea kwa jina la Yesu.
Haleluya. Jini la kuangiza mimba naitwa semili. Umebeba mimba yako tu, wanaenda wanakutumia mimba inaharibika. Semili, potea.
Potea kwa jina la Yesu.
Hatakupata tena katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Jini la utasa potea.
Potea kwa jina la Yesu.
Jini la ufukara.
Potea kwa jina la Yesu.
Ndivyo alivyowatumikisha wana wa Israeli pale Misri. Sasa haleluya. Bwana,
Amen.
unafikiri watampenda Hebron?
Hapana.
Wewe ufalme hujadondoka. Life yako haijaishika hapo.
Kabisa.
Sasa watamchukia Hebron.
Ha.
Sasa huyu mwenye roho ya kupinga pinga Hebron anasema nini? Umeshaelewa na nani ndani yake?
Yes.
Akikwambia hivi mwambie nishakutambua.
Potea kwa jina la Yesu.
Au sio?
Amen.
Yale yote ulikuwa unalia, oh Mungu nimekutolea sana. Haya, ngine utaambua sasa mvue nguo madhabahuni muombewe uchi. Majini.
Kweli.
Shika sana ulicho nacho. Usidanganyike tena.
Amen.
Kazi utakayoifanya ikafanikiwe.
Kwa jina la Yesu.
Safari unazoziendea zikafanikiwe.
Kwa jina la Yesu.
Ndio yenyewe hiyo.
Yes.
Mtacheka sana, hata Farao alikuwa anacheka. Niombee na mimi nakuombea.
Amen. Amen. Hallelujah.
Kuwadunda kwenye nyumba yako jini ujenzi.
Kwa jina la Yesu.
Hebron, tell them to leave me alone and then you come to fight with me.
Sema ukaishi mwenyewe. Mashida umeyajua ni nani sasa eh? Acha kumkasirikia mume. Haya ndio ametokea makazi ya kugombana gombana. Sengania senganiana.
Kweli.
Pote.
Potea kwa jina la Yesu.
I am the Lucifer.
Kuna lingine liko kwenye sehemu za siri. Na lilipua.
Potea kwa jina la Yesu.
Bado kuna wengine wana majini ya kutengenezewa. Ninaona makaratasi makaratasi kwenye machupa na yakushia moto.
Kwa jina la Yesu.
Nguvu ya majini yote ninaiteketeza.
Kwa moto wa Mtakatifu.
Inayodanganya watu kufanya miujiza na iteketeza dunia nzima.
Potea kwa jina la Yesu.
Inayowapa nguvu za kusonga bila iteketeza.
Kwa Roho Mtakatifu.
Mungu ainuliwe juu.
Katika jina la Yesu.
Au sio?
Hallelujah.
Pokea funguo za kubarikiwa.
Pokea kwa jina la Yesu.
Kila jambo ufanye liende vizuri.
Katika jina la Yesu.
Usiwe tena mtu wa kufanikiwa kwa masharti masharti.
Amen.
Unafanikiwa bure katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Magonjwa yote